Kwani vile kuna dhambi yote ndugu yangu?
Sasa mimi leo nakuvunja mguu ili wewe ujifunze.
Ah kaka, vitu vya kawaida, vitu vya kawaida kaka.
Mimi tulia, tulia, tulia. Wewe umesema mimi mgaidi.
Vitu vya kawaida, vitu vya kawaida kaka, vya kuongea.
Aya, umeniambia mimi nimeweka vidole sijui miguu ya watu kwenye, wewe una uhakika gani?
Hakuna lolote, huyu ni mbwa kama mbwa wengine na sikuogopi kwa lolote na huwezi kunifanya chochote.
Mimi navunja hapa.
Mtazamaji, kinachoendelea sasa hivi bado sijakata tamaa na ndo kwanza kumeanza kuchangamka. Yule dada hawezi akanipiga mimi vile, amekata koti. Amekata koti, anajua gharama yake ya koti yule mbwa. Yule ni kenge, anajua gharama ya koti. Sasa hili jambo siwezi kukubali, na ili ujue kwamba nina hasira mtazamaji, ngoja nikuvulie miwani ulione jicho langu lilivyoiva. Jicho limeiva na hasira kweli kweli. Na sasa hivi unaona jicho lilivyoiva? Unaona jicho lilivyoiva hivi? Jicho limechangamka. Sasa hivi ni maana kwa maana ya kwamba nina hasira kweli kweli, na hapa nina kinachoendelea, msako bado unaendelea na siogopi lolote. Yule dada hawezi kunitufua, amenitufua tufua pale stendi, anajua mimi mtoto mdogo. Sasa kwa kumuonyesha kwamba mimi ni gwiji, mimi ni jeuri vile vile na siogopi lolote, naendelea msako. Kameramani, kama anakuja basi utanitonya, maana wewe si ndio unaona huko.
Nitamuona tu, nitamuona tu.
Sawa.
Kwa hata hivyo unamuogopa? Unamuogopa kwani? Yule sasa hivi kwenye utawala wetu akija hapa tunambonda vile vile.
Kwa kuwa tumehama mtaa.
Sasa kutushahama mtaa kwa kwanza hawezi kufika naamini.
Bado nina hasira vile vile. Yaani akifika muda wote naweza nikamlatua vibao live na siogopi lolote. Angalia jicho kwanza lilivyoiva hivi, manake nina hasira kweli kweli, na nikimkuta namkata kidole na adhabu nyingine zinaendelea. Dada hawezi akanipiga, mwanamke ananipiga. Mimi nimepigwa, nimekatiwa kwa sweta, anajua gharama koti hili. Gharama ya koti analijua mbwa yule. Yule ni kenge kama kenge wengine na anang'atwa kama mbwa wengine tu. Anafyonzwa hovyo hovyo. Sasa hapa msako bado unaendelea, bado tunaendelea kutafuta ripoti na matukio, na nipo huu mtaa nimekuja kwa ajili ya kutafuta habari mbalimbali, watu wanaofanya ukatili, wanafanya ukatili mbalimbali, na nikimwona mtu yoyote ana macho mekundu mekundu, ninamnasa na mlamba vibao, alafu naenda naye polisi. Huwezi ukawa na macho mekundu unakaa mtaani. Nikimkuta mtu yoyote una macho mekundu mekundu hayaeleweki eleweki, na kulanda vibao alafu unakukata kidole na kupeleka polisi. Huwezi ukatufanyia upumbavu wako hapa. Unakuwa na macho mekundu, maana unakuwa unafanya kitu gani? Kuna watoto hayasomi, yanakuwa yanazulula zulula tu kama vibaka. Mwisho wa siku wanatupa lawama kwamba eti tunawaachia watoto wanaenda kutekwa. Sasa na kwa namna hiyo, vipi hali jamani? Salama. Umeona wananchi hao wamefurahika. Umeona mwananchi yule amejibu vizuri kabisa na amesema kwamba naonekana kabisa kama diwani kwao nigombee udiwani wa mtaa huu, na nikigombea udiwani wa mtaa huu, bwana mkubwa ametoa maombi hapo kwamba zile juice cola za zamani zile niweze kuzirudisha, na mimi nimemwahidi kwamba nitazirudisha, na hii barabara yote itapigwa lami, na mwisho wa siku niweze kupita na dunda dunda, na nikuibie tu siri. Nikiwa diwani, mkiwa na makosa, mmekosana na mke wako, mke wako anakuja kwangu, anakaa siku hizo, wewe na kufukuza ukalale kwako ili ujifunze kama kesho usimpige mke wako, mshenzi mkubwa. Bado msako unaendelea, watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili, watoto wanakuwa wanafanya vitu vya ovyo ovyo, alafu wanakuwa mwisho wa siku wanatupatia sisi lawama, wanafanya mambo ya hovyo, alafu wanatupatia sisi lawama, hatuwaangalie watoto mpaka wanaenda wanatekwa, wanakatwa vidole. Mtazamaji, kameramani mrudi kidogo, rudi kidogo. Umeona sasa wanakuwa hawaendi shule, yanashinda yanazulula kwenye mabanda ya chips. Umeona hata nguo alizozivaa hizo. Watoto wanavaa nguo kama hizo kweli? Si ndio wameharibika hivyo? Huyo ana miaka 15, ameharibika anavaa nguo kama hizo. Kweli mtoto kweli tunasema tunasomesha watoto, unatoa gharama zako. Amesimama hapo sijui kimekimbia shule, kamekuja hapa sijui kanasubiri chips. Mtazamaji, kameramani sogea sogea. Vipi huyu umemwonaje huyu?
Huyo naona kabisa huyo, huyo asikiliza. Huyo mtoto huyo ninavyomuona mimi kwa haraka haraka, inaweza kawa ndo wale wale
Wale wale wanaotafutwa.
wanaotafutwa. Kwa nini haiwezekani mtoto mdogo kama huyo hajaenda shule wakati huu?
Hajaenda shule.
Kwa nini yuko hapa?
Au nimalizie hasira zile nilizopigwa pale ni?
Aha, hilo ndo wazo zuri. Huyu hapa mdogo mdogo hawezi kufanya kitu chochote. Mfinye, maliza hasira.
Sasa wewe unataka nilifinye ili mpaka sasa wewe unamsingizia kwani hujaenda shule, hujafanya nini, au nikimkuona nalivuta ule sikio.
Finye.
Sawa.
Twende.
Lakini usiniite kukusaidia kama kanaweza kupigana.
Akawezi aka bado kadogo. Mtazamaji, kumeshachangamka namna hiyo, na mimi kama ofisa ninaanza kutoa adhabu kwa watoto ambao hawaendi shule, wanavaa suruali za vitambaa zimekaa namna hii, suruali imekaa namna hii, haendi shule, anazulula tu hapa, anaanza kutupatia lawama wazazi, hatutoi hela. Sasa angalia sasa adhabu zinavyoanza kutembea. Mimi kama ofisa huyu siwezi kumpeleka polisi, na kafinya kidogo, kaenda kakamwambia mzazi wake, ofisa kanifinya. Moja kwa moja siogopi lolote, mimi ni ofisa na siogopi lolote, na nimeshachangamka na niko live. Moja kwa moja. Inakuwaje watoto wasome? Dada za saizi hapo. Ugali shilingi ngapi?
1500.
Ugali?
1500.
Umeona amesema kwamba ugali 800 800 kwa sababu unga umeshuka bei kidogo, unga umeshuka bei kidogo. Anakonunua kilo moja 500 unanunua
Nanunua pale Mbande, nanunua Mbande.
Mbande.
Eh.
Umeona amesema huko anakonunua unga ni hapo tu mbele, ni mashine ambayo anaijua yeye inakobolesha unga. Unga wa nini huko?
Sembe.
Wasembe.
Eh.
Umeona amesema anapikia unga wa alizeti, anapikia unga wa alizeti. Umeona kumbe kuna ugali wa alizeti na umechangamka, na tunaona muuza chips amechekelea, amefurahika bana. Mambo vipi?
Kama kawaida inakuwa ni nini?
Kama kawa ile ile mzee wangu.
Ni ile ile. Wanchicheche fasadwasi. Ni wachicheche fasadwasi.
Umeona ananiongelea lugha za kihuni, naye huyu ni muhuni kama wahuni wengine. Bana kubwa, chips bei gani?
5,000 5 mjomba.
3000.
Yeah.
Umeona amesema kwamba chips hizi ni 1000 moja, ni 1000 moja kwa sababu viazi gunia moja wanachukua kwa 15,000. Sasa itabidi naye ni mnase hapa anieleze hivyo viazi anavyochukua kwa 15,000 anachukua wapi. Lakini kabla ya kuja kwenye kesi hii, kuna watoto ambayo hayasomi, yanashinda yanazulula. Unaona anajiita blazameni, mtoto mdogo anajiita blazameni. Wewe kujiita blazameni wewe. Sasa angalia adhabu inavyoenda kutokea. Sasa mtazamaji, siogopi lolote. Watoto kama hawa inabidi niwaadhibu mimi mwenyewe ili waweze kujifunza haya maisha yanaendeje. Bwana mdogo njoo. Njoo huku nitakupiga. Umeona mtoto ameanza kunisumbua. Njoo huku nitakupiga. We njoo huku wewe, unachokataa nitakupiga wewe. Ehe, unaitwa nani?
Abduli.
Nitakupiga. Jieleze vizuri, nitakupiga bwana mdogo, nina hasira nitakupiga. Unaitwa nani?
Abduli.
Abduli nani?
Abduli Mohamed.
Kwa nini mpaka sasa hivi uko hapa kwenye banda la chips hujaenda shule na umeshona nguo za vitambaa vitambaa hivi? Wewe shalobalo. Wewe shalobalo wewe. Kwa wewe shalobalo kunizidi mimi wewe. Eh?
Sasa bro, leo si Jumamosi weekend vipi? Eh?
Leo weekend.
Weekend leo vipi?
Sasa mbona kama sababu zinakwama leo weekend kumbe bwana.
Hata kama ni weekend hana tusheni huyo.
Ana tuition.
Hana tusheni kwani?
Kwani wewe una tuition hamna? Na kuuliza tuition hamna, kwa nini unashindwa hata kwenda tuition? Unakuja kuzulula, usikii kwamba watoto wanachinjwa, usikii watoto wanatekwa. Eh? Kwa hiyo naona unazulula zula kwenye begi umbeba nini?
Nguo zangu
Wanaenda kwa washikaji, wanaenda kwenye vijumba, wakishaenda kwenye vijumba wanaanza kufanya vitu vya ajabu, mwisho wa siku wanaanza kusogea hapa, wewe unakimbia kimbia nini? Wewe nitakupiga. Haya, jieleze vizuri. Wewe unasoma darasa ngapi?
form 3.
Form 3.
Eh.
Haya, kwa nini uko hapa sasa hivi? Tuition hamna?
Tuition ipo lakini maamuzi ya mtu bro vipi?
Maamuzi. Wewe unanijibu hivyo? Kwenda tuition maamuzi.
Maamuzi ya mtu.
Mtazamaji angalia, tunayasomesha matoto alafu mwisho wa siku unalilipia tuition, linaanza kusema tuition ni maamuzi ya mtu. Wewe umelipiwa tuition hujalipiwa? Niele nani kameramani shika wako ukimbie nitakupiga. Sasa hawa watoto wa hivi ni adhabu zinaenda mtindo mmoja. Haya, wewe tuition kwa nini hujaenda tuition?
Tuition mi msanii, si unajua mi msanii wa muziki. Pia leo nimeona ni nini nienda kufuatilia mambo yangu ya kisanaa, si unajua.
Kwa hiyo hujaenda shule, umeenda kwenye sanaa. Wewe ni msanii, wewe umri wa kufanya sanaa huu.
Sasa bro vipi kwani?
Sasa shule ulienda kufanya nini? Shule ulienda kufanya nini?
Sasa shule tunaenda kupoteza ujinga ku
Mtazamaji, umeona mtoto ana majibu kama hayo. Sasa kwa majibu kama haya, wewe tulia, usiondoke mshenzi mkubwa. Wewe nitakupiga mtoto, mimi nimetoka kupigwa huko barabarani, nitamalizia hasira kwako. Tulia hapa, kwani uendi shule? Nakuuliza wewe, tulia. Kameramani, hebu mshike mkono mmoja hivi. Shika hivi.
Wewe njoo kulia kwa njoo tuna
Tulia wewe, tulia. Huyu nampiga, namtia adhabu. Wewe kwa nini uendi shule? Nakuuliza kwa nini uendi shule wewe? Uendi nani? Sasa hapa inakuwa hivi.
Wewe si nilikwambia katakuzidi, mbona umekakimbia sasa?
Nikijibwa kama vijibwa vingine na siogopi lolote, na kushachangamka umekiona, na macho yake kinaonekana kinavuta sigara na vitoto kama hivyo vinakuwaga vina dispisi. Sasa mimi naogopa kupigwa dispisi. Ngoja niende zangu huku bwana. Maisha yenyewe hayaeleweki. Na hapa tuko live bila chenga na siogopi lolote. Moja kwa moja kushachangamka. Twende huku. Twende huku sasa hivi.
Sikiliza, umesikia? Mimi sema nitakuvunja miguu.
Nani kaka, sikiliza. Sasa si vitu vya kawaida. Mimi nilikuwa natoa tu elimu.
Nisikilize nini wewe
Nilikuwa natoa tu elimu kaka. Mimi nilikuwa natoa tu elimu kaka.
mara ngapi nimekuelekeza unielewe?
Sasa si vitu vya kawaida vikushuti kawaida.
Elimu ndo mpaka unifollow mimi, mpaka unakuja kabisa unaniface mimi.
Sasa si kawaida tu ile kaka, si kawaida tu kushuti kawaida. Kwani vile kuna dhambi yote ndugu yangu?
Sasa mimi leo nakuvunja mguu ili wewe ujifunze.
Kaka, vitu vya kawaida, vitu vya kawaida kaka.
Nini? Tulia, tulia, tulia. Wewe umesema mimi mgaidi.
Vitu vya kawaida, vitu vya kawaida kaka, vya kuongea.
Aya, umeniambia mimi nimeweka vidole sijui miguu ya watu kwenye, wewe una uhakika gani?
Hakuna lolote, huyu ni mbwa kama mbwa wengine na sikuogopi kwa lolote na huwezi kunifanya chochote.
Mimi navunja hapa.